Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni wasaa mwingine mzuri tumeweza kupatiana hapa ndani ya Spoti Leo, sehemu pekee ambayo tunakusogezea wewe zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Baada ya kulazimisha sare ya kufungana bao 1-1 mbele ya Polisi Tanzania, uongozi wa Yanga rasmi umetangaza kuvunja benchi la ufundi lokuwa likiongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze, na taarifa hiyo imeweza kutolewa kwa siku ya leo, na taarifa inaeleza ya kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa klabu ya Yanga unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo Machi 7, 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Yanga inaachana rasmi na kocha mkuu Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfani, kocha wa viungo Adiam Mortosi, kocha makipa Vladimir Nunyonkuru na afisa usalama wa klabu Musa Mahundi. Klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na tunawatakia kila la heri. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi, mashabiki na wanachama kuwa tulivu katika kipindi hiki ambapo unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sport Club tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka 2021. Licha ya nyota wao Fiston Abdul Razaki kuipachikia bao la kuongoza kipindi cha kwanza dakika 41, halikuwafanya Yanga kusepa na pointi 3 uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo Fiston alipachika bao hilo la kwanza kwa kisigino mbele ya Kelvin Yondani ambaye aliamini kwamba nyota huyo ameotea, ila mwamuzi mwenye mkuu Abdalla aliweka mpira kati. Mpaka dakika 45 zinakamilika, ubao ulikuwa unasoma Polisi Tanzania 0 Yanga 1 na kuwafanya vinara wa ligi kuingia kipindi cha pili kwa kujiamini. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi ambapo timu zote mbili zilikuwa zinashambuliana kwa zamu na iliwabidi Polisi Tanzania wasubiri mpaka dakika ya 89 kupachika bao la kuongoza. Ilikuwa ni kupitia kwa kichwa cha Pius Buswita ambaye aliweka mezani sawa kwa mpira wa faulo ya Cosmas na kuizamisha mazima nyavuni. Licha ya kuwa walikuwa pungufu Polisi Tanzania kwa kuwa beki wao Kisiki Kelvin Yondani alionyeshwa kadi mbili za njano na kufanya onyeshwe kadi nyekundu. Sare hiyo inaifanya Polisi Tanzania kufikisha pointi 29 na ipo nafasi ya 8, huku Yanga ikiwa na pointi 50, imecheza jumla ya michezo 23 na inashika nafasi ya kwanza kunako jedwali la ligi kuu ya Tanzania bara. Pia kikosi cha Yanga kwa siku ya leo kilikuwa na mabadiliko makubwa, ikiwa ni pamoja na kurejea kwa nyota wao Ditram Nchimbi ambaye alikuwa anapambana na timu yake ya zamani ya Polisi.